Taarifa nyingine, mtazamaji, ni kwamba wakazi wa wadi ya Likuyani katika kaunti ya Kakamega wamenufaika na matibabu ya bila malipo ya maradhi mbalimbali yaliyofadhiliwa na waziri wa michezo na masuala ya vijana katika serikali ya kaunti ya Mombasa, Innocent Maino Mugabe. Kwa mengi zaidi tuungane na mwanahabari wetu Joseph Amunya.
Akizungumza kwenye hafla hiyo iliyoandaliwa katika kanisa Katoliki la Seregea, Mugabe ambaye ni mzaliwa na mkazi wa kaunti ndogo ya Likuyani alisikitikia masaibu wanayoyapitia wakazi wa eneo hili kupata matibabu.
Katika kijiji chetu cha Seregea na Likuyani nzima kuna shida mingi ya matibabu, na tukasema leo tukuje na medical camp, wale watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa yote ile waende wapimwe. Wakishapimwa watapewa dawa. Unajua kuna mwingine ana magonjwa na hajui, si ndio? Ama kuna kitu inamsumbua na hajui ni nini. Atapimwa alafu atapewa dawa kama ya wiki moja, na kutoka pale watamrefer kwa hospitali ambayo itakuwa inamshughulikia. Sawa sawa. Na hii tunasema hatutaki mambo ya mobile hospitals tena. Wakati tunakuja tunataka hospitali zetu zikuwe well equipped. Mtu akienda pale anapata kila kitu pale. Sababu kwingine inafanyika, kwa nini kwetu isifanyike? Sawa sawa.
Mugabe ameahidi kuimarisha vituo mbalimbali vya afya katika eneo hili kuhakikisha wakazi hawahangaiki kupata matibabu.
Na mimi nimeanza kufufua hospitali, nimeanzia kule chini huko Sinoko Nzoia. Kuna hospitali ilikuwa imekufa, tumeifufua, imeamuka, na sasa madaktari wanatumwa kule, madawa itapelekwa kule waweze kufanya nini? Kupata matibabu. Na mahospitali yetu hapa tunataka kuhakikisha na tutawanyorosha kuhakikisha kwamba wanaleta madaktari na dawa haswa kuhusu magonjwa ambayo inakumba kina mama wetu na wazee wetu. Kwa hivyo leo ni free medical camp ambayo ni mimi nimesponsor, na ninawasihi pia wengi wenu muende pale muweze kupimwa na mtapewa dawa. Sawa sawa. Kama una shida ya pressure, mambo ya diabetes na magonjwa mengine yote, arthritis, hata malaria kama una mtoto ana shida nyingine, yao wote ni madaktari watawapa advice. Sawa sawa. Ukiwa na shida yote ile ambayo inakusumbua, enda pale watakupa advice. Madawa tumenunua iko pale, utapatiwa. Alafu kuanzia hapo tutembee pamoja. Sawa sawa. Sababu afya ya wazee kwangu mimi ni muhimu sana. Mimi kule Mombasa niko na nyumba ya wazee mbili. Wale wazee wameachiliwa na wachukua unawaweka kule. Hapa Likuyani hatutaki tuchukue wazee tuweke kwa nyumba ya wazee, si ndio? Tunataka tuwashughulikie mkiwa wapi? Nyumbani.
Kulingana na Dorini Nambikwa, mmoja wa wauguzi waliowashughulikia wagonjwa kwenye hafla hiyo, wengi wa wakazi eneo hili wana tatizo la ugonjwa wa sukari na shinikizo la damu.
We have encountered different cases. Most of the clients huku wako na hypertension, diabetes, and most of them they waliacha kumeza dawa simply because they can't access medical facilities, na pia medical facilities za huku ziko mbali. And for today we have been able to administer some hypertensive drugs, diabetic drugs, and also tumewaambia some health education.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na mwakilishi wa wadi ya Likuyani Brian Mafunga aliyemshukuru Mugabe kwa zoezi hilo.
Na rafiki kiongozi yule anaheshimu viongozi wengine, anaheshimu vijana, anaheshimu wamama, anaheshimu watoto, na tunaweza saidiana kwa mawazo. Mambo yanabadilika, si ni kweli? Hatuwezi kuishi vile tuliishi, lazima tuendelee kufikiria mambo ya kibadili, sawa sawa. Na uongozi hata hii yangu si permanent, sawa sawa. Uongozi lazima tukubalie mwingine pia anaweza pata uongozi na aendelee, sawa sawa. Na hayo yakifanyika, inabidi tuseme asanti kwa wapigaji kura ili maendeleo iweze kuendelea mbele.
Joseph Amunyotieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.